Mimi naitwa Mbunda BM, karibu sana mtazamaji wa Mwananchi Digital. Hii ni exclusive interview leo bwana. Niko na mwanahabari, mwandishi wa habari, mtangazaji ambaye amekaa kwenye game kwa kitambo sana, lakini pia ni mchoraji wa katuni ambaye pia kwenye game hilo pia nalo amekaa kitambo. Kiufupi amekaa kitambo kwenye magame yote, ila sasa hivi amekuwa mpya kwenye game hili. Tumeletewa gari ya kwanza ya umeme, tuseme gari ya kwanza officially, tuseme tunaweza tukaita hivyo, ya umeme, inaitwa KP 72 Electronic Vehicle. Tuko na Masoud Kipanya. Mzee, karibu sana.
Yes. Asante sana.
Bwana, kwanza kuna kitu ulikuwa nakizungumza kuhusiana na ukija na wazo vile watu ambavyo wanakuona mwenda wazimu. Bila shaka hata ili wazo la gari lilivyokuja watu walianza kukuona mwenda wazimu. Nataka nikutoe kidogo hapo kabla ya wazo la gari. Kuna wazo gani lingine ambalo ushakuja nalo watu wakaona huyu jamaa sasa huyu tunampoteza?
Hata Maisha Plus kwa mfano, unajua watu wanakuja kuiona kama Maisha Plus wanaiona kwenye TV ndio lakini kabla ya hapo unajua mnazungumza na watu wengi sana. Nakumbuka mtu mmoja ndo ambaye kwa mfano issue kama Maisha Plus aliona ni wazo linalowezekana, kwa sababu unajua issue kubwa ya uenda wazimu inakuja kwenye hichi kitu bwana, mbona kigumu hakiwezekani?
Ndio.
Umeona eh? Wewe unataka kufanya hilo jambo, kwa nini usifanye tu jambo hili jepesi hivi? Umeona eh? Huu sasa yani ndio hapo dhana ya uenda wazimu inapokuja. Lakini nakumbuka mtu kama Tido Mhando ni mmoja kati ya watu ambao walituelewa haraka sana, na nadhani kwa sababu ya exposure aliyokuwa nayo kwa kukaa sana nje, kwa alikuwa na ukimhadithia kitu anakiona hiki. Umeona? Kwa hiyo kuna mambo mengi ukiondoa Maisha Plus, kuna idea ya Life Academy ambayo nilifanya sehemu kidogo, lakini pia hata mpaka tunawahadithia jopo la watu walikuwa wanaona ni utopia, yani ni kitu ambacho hakiwezekani, yani huwezi kuwa na hicho kitu. Kwa hiyo hizo idea za kuonekana kidogo kama umekuwa punguani, hizo ziko nyingi nyingi na zitaendelea kuwepo.
Tumetoa gari ya kwanza, tuseme product ya kwanza kutokea KP Motors. Hii ni gari ya umeme na hii teknolojia ilikuwepo. Nikirudisha nyuma zaidi miaka zaidi ya 100 huko nyuma tayari watu walikwishaanza kutengeneza haya magari ya umeme.
Naam.
Lakini sisi kwetu rasmi tumetoa gari ya kwanza mwaka 2022 chini ya KP Motors.
Hiyo ni historia, unaingia kwenye history.
Na kurudisha kwenye history ni miaka zaidi ya 100 na 100 na ngapi hivi. Nini kilicho kinatukwamisha hapa katikati mpaka, maana naamini kuna walioanza kutengeneza lakini wakawa wanaishia kati, wengine wameanza kidogo na vitu vingine kama hivyo.
Yes.
Wewe umefikia mpaka hatua hii, nini kimetukwamisha kwa miaka yote hii?
Ni uoga, kutokuwa na uthubutu, lakini pia kukosa kuungwa mkono, kukatishwa tamaa. Maanake kuna uoga, sawa, kuna kukosa uthubutu ambao ndio sababu hizo za uoga zinakukosesha uthubutu, lakini kuna kukosa kuungwa mkono na kuna kukatishwa tamaa. Unajua mtu anaweza asikuunge mkono lakini asikukatishe tamaa. Sawa? Yaani hakuungi mkono wala hangaiki nawe. Na kuna ambaye kukuunga mkono hakuungi na bado anakukatisha tamaa kwa kuonyesha kwamba hawezi. Na hawa wanaokatisha tamaa na wenyewe pia wamegawanyika. Kuna ambaye anakukatisha tamaa kwa sababu anaogopa usiliingie hilo jambo. Hilo jambo gumu. Kuna watu walishashindwa, anakuonea huruma. Na yuko ambaye anakukatisha tamaa akukomoe tu. Kwa hiyo sisi tumechelewa sana kwa sababu hiyo. Na hii si Tanzania, Afrika, sababu hivi ni vitu ambavyo hatuvifanyi. Kwa hiyo tunashangaa. Kuna mtu unajua Zimbabwe ametengeneza gari ya umeme, tena ya kwake ni ya ajabu zaidi, hamna kuchaji. Umeelewa? Sasa hatujazoea hivi vitu. Kwa hiyo tunachelewa. Sababu ziko nyingi hizo ambazo nimezitaja za uthubutu sijui na nini, lakini yote haya mwamvuli wake ni sisi tunalishwa vitu. Unajua sisi tume bila kujijua tumekuwa tumefunikwa na bakuli la kwamba hatuwezi, haiwezekani, haiwezekani kutokea Afrika. Nyinyi ni walaji, nyinyi tutawalea, tutawalisha, tutawapa. Mna wasiwasi gani? Unataka kutengeneza gari, gari si zipo. Unataka gari ya umeme, Tesla si yupo, na makampuni mengine yote ya gari za kawaida wameshaanza kuingia kwenye mfumo wa kwa sababu sheria zinawataka, yani taratibu za kidunia zinawataka waingie kwenye magari ya umeme. Kwa hiyo nyinyi Waafrika tulieni. Kwa hiyo Afrika tumekuwa kama mtoto wa mwisho, last born, ambaye kila anachotaka anapata. Umeona?
Anapewa. Kwa hiyo watu wake wanaogopa, yani sijui nisema wanaogopa kufikiria, hata wanaofikiriwa pia wanasema no, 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 acha, acha, kuna mtu atafanya, utakamatwa. Ndio akitengeneza bunduki anakamatwa, chochote anachofanya anakamatwa, kwa sababu hapana, hivi tutafanya viko, tutafanya hivi. Kwa hiyo kuna hilo tatizo ambalo tuna kazi kubwa sana ya kulivunja. Umeona? Mimi nafurahi kuona kwamba tunaingia kwenye rekodi ya kwamba na ni kweli sisi sio wa kwanza. Kuna wanafunzi NIT wametengeneza gari ya umeme, na wanafunzi wengine wengine na watu wengine wengine wametengeneza magari. Sisi sote tunawaona miaka yote, mimi 8, 9, 10 ambayo nalitengeneza wazo, wote nawaona. Na wote najua, nasema, kwa nini mnaishia hapa? Kwa nini hamji huku? Nyinyi ni watu wazito, watu wakubwa sana. Umeona? Lakini hauwalaumu wao kwa sababu mfumo wenyewe unajua unawabana. Inabidi uwe na muscles uweze kupenya, kwa sababu vita yake ni kubwa sana. Lakini pia ni hatua, kama vile ambavyo huwa natoa mfano wa wasanii. Leo wadogo zetu kina Diamond, kina Alikiba, kina Marioo na wengine, mziki unawalipa. Lakini unajua miaka 25 iliyopita mziki ulikuwa hauwalipi. Kina Juma Nature hawakupata hela kihivyo, kina nani. Kwa hiyo mimi naamini hawa wote ni pioneers ambao wanalianzisha, wanakuja wengine wanadakia pale walipoishia. Hata kina Diamond hizi fedha wanazopata kina Alikiba na wengineo, inawezekana huko mbele kuna watu watakuja watapata hela nyingi zaidi. Kwa hiyo pia ni hatua. Kwa hata hao ambao wametengeneza waliishia pale, sisi tumejifunza kutoka kwao kwamba kwa nini waliishia pale. Tukagundua kwamba aspect ya biashara wengi hawakuwa nayo. Unajua, lazima uwe business oriented pia. Yaani kipaji chako ulichokuwa nacho, uwezo wako uliokuwa nao, usiishie kutengeneza ukasifiwa mtaani. Ni kwamba maana mimi nataka kutengeneza hela kwenye jambo hili. Kwa hiyo nataka niingie kwenye mass production.
Sasa umezungumza kuhusu swala la Waafrika kuwa ni watu ambao wakupokea tu, na umetoa sababu nyingi hapo katikati. Tunaanza kulitatua hili swala wapi?
Ndo kama hivi Masoud na wengineo wameanza, na sio Masoud. Unajua sasa hivi ukiingia mtaani kuna bidhaa nyingi zinazotengenezwa Tanzania, na tumeanza, tunaenda nazo kidogo kidogo. Bado hatujafika hatua kubwa, lakini kidogo kidogo tunakwenda. Kwa hiyo kuvunja kwake ni kuendelea kuvikubali vitu vyetu, kuzikubali bidhaa zetu. Zitakuja zikiwa na mapungufu, zitakuja zikiwa hazijakaa sawa, tuzikubali. Mimi nawaambia mara nyingi, nasema kwamba kompyuta ya kwanza unajua ilikuwa na saizi ya nini? Saizi ya chumba.
Kama chumba.
Wanasema mimi sikuwepo, sijai kuwepo, lakini ni kubwa. Niliona picha moja kuna dude linaingizwa kama linaingizwa kwenye mlango, sijui hapa, nasema ndio kompyuta ya kwanza. Lakini leo angalia hii, maana simu ni kompyuta. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tukubali kwamba hivi vitu vyetu tunavyoanza navyo haviwezi kuwa vimekaa sawa kwa moja kwa moja, lakini tukianza kuvitumia tutaona makosa yake. Kwa mfano sisi kwenye gari, mteja wetu wa kwanza, wateja wetu wote wa mwanzo wale, sisi tutafanya monitoring, tutakuwa tunawafuatilia, yani tutatengeneza database ya wateja wetu wa kwanza, tunawafuatilia. Umeelewa bana, tumekupa gari bana, sawa, pamoja na kwamba imepita TBS, sawa, nini kinakusumbua? System yake ya kuchaji iko wapi? Kitu gani kinakusumbua? Yani kila kitu tutakuwa tunakwenda karibu, kwa sababu kwa kumfuatilia ndio tutakuwa tunajua. Atatuambia hiki kimekaa, mmekiweka kwa hapa kinasumbua, wakati mwingine mkibadilishe mweke hivi. Kwa hiyo tutaendelea kupokea zile feedback kutoka kwa watu mpaka tuboreshe bidhaa yetu.
Nini tumezingatia sana sana kwenye utengenezaji wa hili gari hii KP A72 electronic vehicle? Kilichozingatiwa sana kwa sababu tunazungumzia mazingira yetu sisi wa Afrika na tuki squeeze tena, maana tunazungumzia mazingira yetu sisi ya Tanzania.
Tanzania, yes. Kama unavyosema mazingira tunayangalia barabara zetu jinsi zilivyo. Kwa hiyo hata mifumo ya chini kule tunakoelekea, tunataka tuwatumie watu wetu wa ndani kutengeneza vitu. Unajua sisi tunaweza kutengeneza vitu vigumu sana, kwa sababu unapozungumzia chuma, and sisi tukitaka tunaweza kuwa tuna chuma chenyewe kabisa. Umeona? Nikupe mfano mdogo wa mbao. Unajua sisi mbao, mti unaotoka hapa ukienda China, wakitengeneza mbao, wale jamaa wakati wanakata lile gogo kupata mbao, yale mapumba pumba yale, wale jamaa wanachanganya na gundi, alafu wanatengeneza mbao nyingine kutokana na yale mapumba, alafu wanatengeneza furniture. Sasa ile mbao walioikata Furniture yako inaipeleka Marekani. Zile pumba zile wakichanganya na gundi wanatengeneza furniture wanaileta Afrika, ambayo ukihama huwezi kuhama nayo mara mbili, inavunjika.
Zina majina yake wanazihitaji.
Umeona? Kwa hiyo sisi tuna vitu vizuri sana, kwa sababu Afrika ndiyo shamba la malighafi, amini usiamini. Kwa hiyo kama Afrika ni shamba la malighafi, maana yake ni kwamba tukituliza akili zetu tunaweza kuona vitu vizuri sana. Unajua hapa unaposikia graphite ya kutengenezea betri, ukisikia sijui nickel ya hayo madini yote ambayo sisi huwa yanatolewa hapa kama malighafi yanakwenda kutengeneza betri, alafu kina Masudi wananunua zile betri za lithium wanakuja wanatengenezea magari wanayauza hapa. Lakini hivi ni vitu ambavyo tukiweza kuipata hii teknolojia ya kutengeneza vitu vyetu, kuyayusha chuma vizuri, ina maana swali lako la mazingira unapozungumzia matairi dendi, makorokoro yote ambayo yanakuwa yako kule chini, tunaweza kutengeneza vitu ambavyo ukinunua gari hutokuja kuisikia inagonga ndani ya miaka 3, 4, 5, 6. Kwa hiyo tunazingatia sana kuhakikisha sisi product ambayo tunataka tuipeleke mtaani, hatutaki tutengeneze hela ya haraka haraka. Tunataka mtu akakae na gari mpaka afanane nayo.
Mpaka anafanya nayo. Na kwenye kufanana hapo kuna mtu mmoja ananiambia bwana, gari ya Masudi imefanana na Kipanya. Imefanana na panya.
Hivi ni kweli eh?
Hey, wanatuambia bwana, kwa nini Masudi ametengeneza gari inayofanana na panya?
Huwezi amini, sikukusudia hilo, basi itoke imetokea tu. Na mnashawasikia watu wanazungumzia inafanana na Kipanya.
Sawa, hii gari ina uwezo wa kutembea kilomita 60 mpaka 70 ikiwa full charge. Na inakaa masaa 6 kwenye kuicharge.
Yes. Kuchaji kwenyewe inapotea huku na huku.
Na ina poti mbili za charge pia. Ehe, sawa. Tuna kwa mfano katokea mtu labda anasema bwana, sikiliza, mimi hiki kiwango hakinitoshi, nahitaji itakaweza kutembea tuseme kilomita 150, 120. Tunaanza kufanya sasa hivi au bado tutaendelea kuzitoa hizi mpaka pale tutakaporuhusu kucustomize sasa hizi gari mtu anavyozihitaji zaidi?
Swali zuri sana umeliuliza. Kimsingi unajua ndio sababu ya kulaunch. Unajua eh? Unajua kulaunch maana yake ni kwamba tuna gari moja tunaizindua. Tulipoizindua Watanzania na Waafrika waione. Baada ya kuiona tukaiweka Mlimani City kwa siku 3, tukatoa na maelezo yake ambayo wewe sasa umeyajua, ina chaji sijui kwa masaa 6, inafanya nini. Sasa baada ya kutoa hayo maelezo yote ndani ya hizi siku zote, maneno yote yanayosemwa na watu zile ni ule ni mrejesho, ni feedback ambazo tunazichukua sasa. Umeona? Kwa hiyo hapa sisi yani kuna watu wanafanya kazi ya kukusanya kimya kimya, kuyachukua yale yote yanayoandikwa na yanayosemwa. Na kubwa ambalo tumekuja kuliona, kwanza tulipotoa tu ile gari wenyewe tukagundua kwamba cabin ni ndogo. Sawa? Umeona? Ile sample ambayo imeletwa watu waone. Nakumbuka katibu mkuu wa chama aliingia, of course mtu yote mrefu ana struggle kwenye kuingia. Kwa hiyo tunaiongezea nchi 5 yani kwa urefu. Umeona? Na tunaongeza nchi 4 kwa upana. Sawa? Hicho cha kwanza. Cha pili, kupitia hizi hizi feedback bado muonekano wa Kipanya utaendelea kuwa vile, lakini utaona itakuwa ni kubwa, itakuwa nzuri zaidi. Cha pili ni kwamba hii tunawaambia watu inakwenda kilomita kati ya 60 na 80 ni sample tu. Tunataka zitakazoingia mtaani zisiwe kilomita 80. Yaani ikiwezekana zianze na 150. Umenipata? Kwa kuwa sasa tumeshatambulika tunafanya hiki kitu, najua muda si mrefu tutakuwa na nguvu ya kununua teknolojia yoyote tunayoitaka. Sio zote, lakini kwa kuanzia tunaweza kuanza kumudu kununua teknolojia. Kwenye kununua teknolojia, ziko teknolojia za kuchaji kwa muda mfupi. Umeona? Unanunua tu, mnazungumza na kiwanda kinachowatengenezea betri na kinachobuku chaja zake na kila kitu. Kwa hiyo gari zitakazotoka, kabla ya mtu hajataka ku customize, ni kwamba sisi tunataka range tunakuanzia ikaanze na 150. 100, 150 huko mbele.
Na kwa sababu hiyo ambayo itafanya mpaka mabadiliko ya kile kiasi ulichokisema kwamba gari zitauzwa.
Kwa kweli, yeah.
Itabidi tuangalie.
Hebu tuangalie.
Bwana, kuna watu walikuwa wananiuliza bwana, KP ameshatoa ya kwanza KPA 72 EV.
2.
KP ni Kipanya, 72 ni mwaka wa kuzaliwa, EV ni electronic vehicle. Series tuseme toleo lingine tunalitarajia lini na litakuwa vipi?
Litakalo kuja.
Jamani, hata la kwanza bado. La kwanza bado. Ngoja kwanza tukomae kwenye hii ya kwanza. Nataka kuamini kwa sababu kinachobadilisha modeli, kinachobadilisha model ni muonekano unabadilika badilika, sawa. Kwa hiyo naamini pengine tukitoa idadi fulani ya gari zikishazoeleka, zikikamatika, tunaweza tukaja tukatoa labda nyingine ikawa mayai zaidi, umeona, ikawa kuja na labda hata double cabin, huwezi jua. Kwa hiyo ni mipango hiyo, bado hatujaifikiria sana.
Sawa sawa bwana, sisi hatuongee sana, tuna vitu vingi vya kufanya. Kuna kauli yako moja ulishawahi kuzungumza kipindi cha nyuma, ulisema Tanzania yetu ni nzuri sana, lakini kuna sehemu tunaiangusha. Mtazamaji anatazama sasa hivi, kuna sehemu tunaiangusha wapi?
Tunahitaji sana miongozo. Unajua, tunahitaji sana watu ambao ni visionaries, watu ambao wanaona. Hatuna watu wengi warefu.
Wanaona
Hatuna watu wengi warefu. Unajua watu warefu, unaona twiga huwa anachanganyika na wanyama wengine, anakuwa yuko twiga, pundamilia, sijui kina swala, kina nani, kina nani. Sina uhakika wa uwezo wa macho ya twiga, lakini tunajua kabisa kwa urefu wake ana uwezo wa kuona ambacho hawa wengine hawakioni, hawa wanyama wengine. Kwa hiyo unapozungumzia vision, unazungumzia tunatamani tupate viongozi wengi warefu, viongozi wetu wengi wafupi. Yaani wengine tukikaa nao kama tuko nao sawa hivi, yani tukishangaa na wao wanashangaa. Umeelewa? Lakini haipaswi kuwa hivyo. Yaani sisi inapaswa sisi tukishangaa watu waambie, ah, usishangae, tulia. Umeelewa? Lakini sisi baadhi ya viongozi wetu tukishangaa na wao wanashangaa. Sisi tukilia umaskini na wao wanalia umaskini. Sasa mimi nalia umaskini, wewe pia unalia umaskini wakati wewe ni kiongozi. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na viongozi warefu ambao wanaona, wanaiona kesho. Sisi tunaiona leo, wao wanaiona kesho, kesho kutwa wanaona mpaka mwaka ujao. Umeona, tukiwapata hao maana yake itakuwa ni rahisi, safari yetu itakuwa fupi zaidi. Yeah.
katika vitu ambavyo unafanya. Nataka nikutoe kidogo kwenye masuala ya magari na vitu vingine, kwa sababu vimekwisha ongelewa sana. Umekuwa ukifanya katuni ambazo zinakuwa na maana yake, lakini umekuwa ukifanya pia kazi za kutengeneza tuseme takes zile ambazo vitu vigumu unavilainisha kwa njia rahisi zaidi ya animation na katuni na vitu vingine kama hivyo. Mashuleni
Kuna njia na nini na nini, tufanye nini? Nikamwambia mimi ninavyojua hizi elimu zina level, si ndio? Kwa maana ya kwamba kuna darasa la kwanza, kwa maana kuna msingi, kuna O level ambayo mimi naita bado ni msingi, kuna A level, kama madaraja haya kukufikisha kwenda kwenye elimu ya juu. Huyu mtu ambaye ana spend miaka 3 chuo, kusema ukweli, pale anatakiwa akitoka, yani awe na uwezo mkubwa sana, awe na uwezo mkubwa sana, yani awe na uwezo akikaa tu hivi asiwe na chochote, anaweza akajitegemea. Inawezekana mimi labda nakosea nikisema hivyo, lakini nategemea huyu mtu akitoka awe hivi, yani awe equipped. Umenipata bana? Lakini asitoke kama alivyoingia. Na hapa humlaumu yeye. Umeona? Yeye amekwenda amejitahidi. Tumemlisha nini?
ndio
Tumempa nini huyo mtu?
tunazungumza mifumo sasa.
Wengine tumemvuruga. Umeona? Je, tumemtoa akiwa na uwezo wa kujisimamia? Umeelewa? Huyu mtu yukoje? Na si lazima yeye afanye biashara. Lakini inawezekana kwa mfano anatoka mwanafunzi wa chuo cha biashara. Mwanafunzi wa chuo cha biashara akitoka, mimi natamani field yake iwe ni kwa mama ntilie au kwa mama anauza vitumbua. Yaani field hiyo. Yes, kasoma biashara. Mama ntilie hajui chochote kuhusu biashara. Anaenda pale anadili nayo, anajiattach pale hata kwa wiki 6 au hata miezi. Mpaka yule mama anapanda, anakuwa na restaurant, anakuwa na chain of restaurants hapa mchini. Kwa sababu yeye amesoma, umeona?
Ndio.
Anakuja ana practice pale. Umeona? Yeye anaweza asiwe mfanya biashara lakini akawa consultant mzuri tu, akatengeneza mazingira watu wengine wakaprosper.
Nataka tuzungumze pia kuhusiana na hawa vijana wadogo. Mfano ndoto za uvumbuzi, zinaonekana tokea chini kabisa kwa watoto.
Ndio.
Tuseme mifumo ambayo sisi tunaipitia rasmi ya kielimu haituruhusu. Kuna watoto ambao sisi tunakuwa nao kama wazazi, tuseme sisi wazazi tunafanyaje? Kwa sababu mifumo tayari tuseme mpaka ije kurekebishwa ije kukaa sawa sawa, kwa vijana wa uvumbuzi inaweza kachukua muda. Sisi kama wazazi tunamrescue vipi mtoto ambaye tunamuona tayari ana kitu, kwa mfano kama ana kipaji cha kufanya kitu fulani na vitu vingine kama hivyo?
Unajua kichaka tunachokitumia ni ilo mfumo, neno mfumo wetu wa elimu. Kichaka hicho.
Yeah, kichaka.
Tunajificha. Tumeshapata sehemu ya kujifichia hapo. Lakini inawezekana pia hata mfumo wa elimu usiwe na tatizo kivile. Kwa sababu nimependa umetaja mzazi, kwa sababu mwalimu wa mwanzoni kabisa wa mtoto ni nyumbani pale, mzazi, mlezi, kaka zake, wale ndio walimu wa kwanza. Kwa sababu hata kuongea mtoto ukisema tata naye anajibu, baba anajibu, ina maana wewe ndio mwalimu wa kwanza. Sasa wewe unamtengeneza vipi yule mtoto? Lakini tatizo linakuja, wewe umetengenezwa vipi? Wewe ulitengenezwa vipi? Umeona, kama hukuwekewa hiyo, huwezi kumwekea mtoto. Kama hukutengenezewa mfumo wa kupewa kujiamini, kama hukutengenezewa mfumo wa kuyaamini mawazo yako. Maana kuna mtu mawazo yake mwenyewe hayaamini. Achilia mbali kumwamini mtu mwingine, yeye mwenyewe hajiamini. Kwa hiyo kama wewe pia ukupitishwa huko, kama ukupata bahati nzuri ya kukutana na mentors ambao wakakubadilisha, basi hata watoto unaweza usijue uwapeleke vipi. Kwa hiyo utategemea tu shule moja kwa moja. Lakini inachotakiwa ni kwamba shule wana kazi yao, sawa? Na inawezekana kinachofanywa na shule ni sawa kabisa, alafu kuna sisi nyumbani tuna kazi yetu. Mimi wanajeshi wangu nikikaa nao nyumbani, wapiga kura wangu, nawafundisha kuhusu kazi ya akili, nawaelekeza, namwambia kabisa kwamba bana, akili yako inatakiwa ikumbuke kwa maana ya kuwaza, sawa, lakini pia ifikirie kwa maana unaanzia hapa kwenda mbele. Unajua kuwaza ni kutoka hapa kurudi nyuma, kufikiria ni kutoka hapa kwenda mbele. Umeona, naambia kazi yako ina kazi, akili yako ina kazi hiyo kubwa, sawa. Pale darasani najua unahangaika wewe wa kwanza, wa pili, ile sio issue kubwa. Sio kwamba usiwe wa kwanza, lakini yani kile unachofundishwa kitafakari, ukichakate vizuri, ukielewe, hata kama utafeli katika mtihani, lakini mwisho wa siku akili yako unaitumia vipi? Umeona? Kwa hiyo najaribu kuhangaika nao ili waje kuwa raia bora wa dunia.
Sawa sawa, mimi nikushukuru sana na kuna mtu alikuwa ananigusia kidogo, anasema bwana, hizi gari za umeme bwana zinakuwa zina sauti bwana. Yaani da, mbona maisha yatakuwa magumu sana mjini hapa.
Kimya kimya. Yaani unasikia umegongwa tu.
Nasikia liko mguuni. Sawa bwana, mimi naitwa Mbunda, nilikuwa na Masoud Kipanya humu ndani. Tumekuja tumezungumzia kuhusiana na gari yake, toleo la kwanza kabisa la kampuni ya KP Motors. Nimepatia eh?
Yes.
Ehe, hii ni KPA72 EV, electronic vehicle ya kwanza kabisa kutokea kwenye kampuni hii. Najua baada ya miaka 100 huko 200, 300 tutasema gari la kwanza la umeme lilikuwa ni la nani?
Fulani.
Itakuwa ni la mtu fulani. Bwana, tunamalizia na kitu kinaitwa kipi ni kipi ambacho tunafanyaga. Kutokana na maneno mawili alafu tunatuambia tofauti yake. Kuna tunasikiaga tu neno vehicle pamoja na cars, tofauti yake.
Yote ni magari.
Yote ni magari.
Yote magari. Yaani ndio maana unaweza kusema electric car ama electric vehicle.
Hakuna tofauti hapo katikati.
Hakuna tofauti. Sijajua kama ukiingia kwenye inavyochambuliwa vehicle na car, lakini zote zinatumika kwa maana ya gari inayotembea.
Sawa sawa, mimi nakushukuru sana. Mimi naitwa Mbunda BM.
Asante sana.
Tukutane tena siku nyingine.